Maafisa wa polisi huko Ngong, kaunti ya Kajiado, wameanzisha msako wa kuwatafuta majambazi waliotoroka baada ya kufumaniwa wakiwa katika harakati za kutekeleza wizi kwenye maduka ya pombe katika eneo hilo.
Na aidha polisi wanazuilia gari moja lililoachwa na majambazi hao baada ya polisi kutibua njama yao.
Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Obuya na taarifa hiyo kwa kina.
Kabla ya kuarifu maafisa wa polisi, wakazi na wanabiashara wa eneo hili na haswa kwenye hoteli na baa hii ya Home Club walihangaishwa kwa takriban saa 1:30 na majambazi waliofika hapa wakiwa wamejihami kikweli.
Wakaniinsist tu, madamu nataka kusema una pesa yoyote. Nikamwambia mimi sina hata pesa yoyote. Wakaanza kutuitisha masimu. Mimi nikawapea simu yangu yenye natumia na simu ya till number ya mwenye kazi nikawapea. Vile niliwapea masimu wakaniangusha chini, wakanianza kunifunga na mikono. Sasa singeweza kufanya chochote na singeweza kupiga nduru juu ananiambia nikipiga nduru madam tunakumaliza.
Wahalifu hao waliojifanya wateja kwa siku kadhaa walinakili miundo msingi ya baa hiyo kuweza kutekeleza uhalifu huo. Taarifa ya waliokuwepo inadokeza kuwa genge la watu wasiopungua 4 lilivamia baa hiyo pamoja na duka lingine la vileo na kuanza kuiba kreti za pombe huku wakizipakia katika gari lililokuwa likisubiria hapo nje.
Kulikuwa na mnono kabisa, mnono kabisa ndio walikuwa naambia watu vile watafanya. Hawa sasa wengine wawili wakaanza kubeba mapombe na crate wakipeleka kwa gari. Sasa vile walifunga mastima zote, huyo mkubwa wao alikuwa anakaa anatoka nje anarudi, anatoka nje anarudi, anatoka nje anarudi. Haya, vile walibeba makrate, kuna mmoja alianza kuvunja next wine and spirit. Kuna wine and spirit hapa kando, walianza kuvunja hii mlango iko hapa.
Maafisa wa polisi waliwasili kwa wakati na kuwatawanya wezi hao kwa kupiga risasi hewani, ndipo washukiwa walipata mwanya wa kutoroka. Wakati wa operesheni hiyo, makachero walinasa nambari za usajili za magari zaidi ya 6, silaha butu za uhalifu, mafuta wanayotumia kama grisi, pamoja na sare rasmi ya kampuni moja ya ulinzi.
Kuna shida ya insecure hapa, hata ikifika saa 3 insecure. Huko tunakaa huko pia insecure kila mahali. Sasa hii area Ngong yote kutoka Ngong Town mpaka Matasia, hao watu wametuzoea, sijui ni makastoma hatujui. Sasa tunataka serikali isaidie hii barabara.
Yaani huku hii wezi imezidi sana, hata tuko na uoga sana, hata mtu akifanya kazi anasikia tu uoga.
The matter is being investigated. It's at the advanced stage. It's just a matter of time. We're going to get those culprits and charge them before the court of law.
Sasa polisi wanazuilia gari hilo huku operesheni ya kuwasaka wahusika wa ujambazi huo wa saa 10 asubuhi ikiendelea. Brian Obuya, NTV.